Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu, ambaye katujalia kufika kunako siku ya leo. Tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakayejaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuweke chini ya kivuli chake. Mheshimiwa Kadhi wa Burundi Sheikh Khamis Ali Sompwe, ambaye umekuja kutuwakilisha na kujiwakilisha na kumwakilisha Mheshimiwa Mufti kwa matatizo, aidha kwa msiba ambao ameupata wa mjomba wake, Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema. Waheshimiwa walimu zangu mlionisomesha na mkanifikisha nafasi ambapo nimefika, waheshimiwa mashekhe zangu ambao kila siku usiku na mchana mnakuwa karibu na mimi kwa kunielekeza na kunishauri na kuniongoza, waheshimiwa maimamu zangu ambaye mnayetuongoza kila siku, waheshimiwa mlioongoza COMIBU kwa miaka iliyopita, Mheshimiwa Balozi Sheikh Isa Ndambuka, Mheshimiwa kiongozi wa Bureau Regional ya Mukaza, waheshimiwa mnayoongoza Uislamu katika zoni hii ya Buyenzi, waheshimiwa wawakilishi wa misikiti mbalimbali, waheshimiwa mliokuja kuwakilisha mashirika ya Kiislamu, waheshimiwa baba zangu, waheshimiwa mama zangu, waheshimiwa ahlul jamaa wa Masjidi Tauhidi wa Sunna, waalikwa watukufu, kwa kila mtu kwa heshima yake aliyokirimiwa na Allah tabaraka wa taala, naomba mnikubalie niwaamkieni maamkizi kutoka kwa Allah nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, wanaume kwa wanawake, leo ni siku muhimu na ya furaha na ya fahari kwa kuwaalika na kuwapokea viongozi wetu wa nchini kwetu wakitufikia hapa Masjidi Tauhidi wa Sunna, msikiti ambao una historia kubwa katika mji wetu huu wa Buyenzi. Kwa lugha fupi tunaweza tukasema kuwa ndio masjidi mama kwa wakati huu. Tunachukua fursa ya kuwakaribisheni kwa roho nzuri na upendo, tukisema waheshimiwa viongozi wa COMIBU, karibuni, karibuni, karibuni katika mji wa Buyenzi, Mji wenye enzi unaowaenzi watenda mema na wenye kupata mema. Karibuni msikitini kwetu Masjid Tauhidi wa Sunna. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti, uongozi wa Masjid Tauhidi wa Sunna ukishirikiana na Ahlul Jamaa wake na ukishirikiana na uongozi wa Waislamu komine Mkaza, walikaa chini na wakashauriana na wakaona kuwa ni vyema kuwaarifuni ili tuwapongeze kwa madaraka mapya mliopewa na Allah Tabaraka wa Taala, na kuwakaribisha katika msikiti wetu huu, msikiti kongwe kabisa ambao una historia kubwa katika maisha ya dini yetu ya Uislamu, na tunaweza tukasema kwa Bujumbura nzima, aidha kwa nchi nzima, msikiti huu ndio unaweza kuwa msikiti una umri mrefu zaidi ya misikiti yote. Ndugu mashehe na maimamu na viongozi wa misikiti na wazee wetu wapendwa tunayewapenda usiku na mchana, na ahlul jamaa wa Masjid Tauhidi wa Sunna na Waislamu wote, tunawashukuru kwa moyo mkunjufu nyinyi wageni wetu wote ambao mmetuitika kunako siku ya leo kuja kushirikiana na kuwapokea viongozi wetu ambao wako mbele yetu kwa kutuongoza kimwili na roho. Allah awalipeni kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Amin.
Mheshimiwa Kadhi ambaye uliokuja kwa niaba yako na kwa niaba ya kumwakilisha mufti kwa tatizo ambalo haliziwiliki, waheshimiwa walimu zangu mlionisomesha mara nyingine, waheshimiwa nyote mlioalikwa na wale wote wasiotambua Masjid Tauhidi wa Sunna ni msikiti wenye malengo gani, naomba ingalao kwa mukhtasar tuwapeni ingalao sura ya Masjid Tauhidi wa Sunna, na kila aliyokuwa hapa yenda na utambua ingalao kwa uchache. Masjid Tauhidi wa Sunna ni msikiti wenye kuhakikisha kuwa kila Muislamu anaoingia anaingia msikitini kwa lengo la kufanya ibada, si mengineyo, na awe ni mwenye subira ya kutekeleza ibada kikweli kweli. Masjid Tauhidi wa Sunna ni msikiti unaojitahidi kurudisha heshima ya msikiti na lengo la msikiti kwa kumtambulisha kila Muislamu ajue kwamba msikiti ni nyumba ya Allah na ni nyumba ya ibada na ni nyumba yenye malengo maalum na utaratibu maalum na mfumo maalum, na ni nyumba yenye maneno maalum yaliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na yakafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti sio nyumba ya vitega uchumi kwa watu fulani wenye kujitakia mambo yao ya dunia, na wala msikiti sio ngao kwa watu fulani ambao wanaweza wakajiwekea kwa lengo la kuwakinga na kwa yale wanayoyataka. Msikiti ni nyumba ya Allah inayozungumziwa maneno ya Allah na muongozo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masjidu Tauhidi wa Sunna ni msikiti wenye kuunganisha Waislamu na Mola wao kikweli kweli, na kuhakikisha unampa haki kila Muislamu kufanya ibada yake kwa utulivu na kwa unyenyekevu kwa muda wowote uliopangwa na sheria tukufu ya Uislamu, Na kuwaunganisha Waislamu wote kwa ujumla bila kutazama wanatoka wapi na ni wa wapi. Masjidu Tauhid wa Sunna ni msikiti unayoendeshwa na mafunzo ya Qur'ani tukufu na sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunako ufahamu mzuri wa maswahaba wa Mtume wetu Muhammad. Malengo ya Masjid Tauhid na Sunna. Masjid Tauhid wa Sunna ni msikiti uliojiwekea malengo ya kuwaendeleza Waislamu na kuwanyanyua Waislamu na kuwakuza Waislamu. Lengo la kwanza ni elimu. Lengo la pili ni shule. Lengo la tatu uchumi. Elimu. Masjid Tauhid wa Sunna ni msikiti ambao tunaweka mbele elimu kwa ahlul jamaa wake na kwa Waislamu wote kwa ujumla. Elimu kabla ya kila kitu, elimu itangulie kila kitu. Na pindi Waislamu watakapoitambua elimu na mambo yao yote yakawa yanakwenda kielimu, bila shaka tutapiga tambo na tutafika kunako malengo aliyoyataka Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili, tunaweka utaratibu wa kuwasaidia wanafunzi wa Kiislamu na kuwapa mwongozo na ushauri sawa na mahitaji ya umma wa Kiislamu kunako siku za leo. Siku za leo ni siku zinahitaji watu wawe na elimu, watu wapambane vita ya elimu, watu wajiendeleze kielimu. Kwa hivyo Masjid Tauhid tunachukua kazi hiyo ya kuwaongoza Waislamu na kuwahimiza kunako elimu. Jambo la tatu, tunawalipia ada ya shule wale wanafunzi wa Kiislamu ambao uwezo wao ni mdogo, baada ya kufanya uchunguzi na kuhakikisha na kujiridhisha kweli huyu ni kijana wa Kiislamu ambaye anahitaji kusoma lakini uwezo kwao ni mdogo. Kwa hivyo Masjid Tauhid wa Sunna inachukua jukumu hilo la kumuelimisha mtoto huo, na bila shaka tumekwisha elimisha wa kutosha na tunaendelea kuelimisha. Jambo la nne, tunawafuatilia wanafunzi wanayesoma na kuwatafutia shule ndani na nje. Kisha wale tunaowapatishia shule katika upande wa nje tunawasafirisha kwenda kusoma ili kesho wajaje kuwa viongozi waliokuwa bora, waje kuwa Waislamu waliokuwa bora. Na hivi sasa tumepata fursa ya kuwapokea wanafunzi tuliowatafutia shule katika nchi ya Kenya, wanasoma kunako chuo ambaye aliyosoma mufti wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, na muda huu wako pamoja na sisi, wamekujalivu. Hawa wamesafirishwa na Masjid Tauhidi na nguvu ya Ahlul Jamaa wa msikiti. Na hivi pia tunapata fursa ya kuwapongeza wanafunzi ambao tulio waombea shule la paramedical ambao mwaka huu wamemaliza kwa lengo la kuja kuwasaidia na shule walikuwa wanasoma katika paramedical ya Sheikh Shabani Ali. Huduma za kuwalipia zilikuwa zinatoka Masjid Tauhidi wa Sunna. Nao pia Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie, waendelee na kuhudumia umma kama malengo tuliyowatuma.
Amin. Allahu Akbar.
Tunawatofautisha wanafunzi kulingana na elimu waliokuwa nayo kwa kuwaundia utaratibu wa kuwasaidia wa msingi na sekondari na chuo kikuu. Jambo la sita, na kila mwaka Waislamu mko washuhuda, mnashuhudia kila mwaka wa shule unapoanza, Masjid Tauhid tunachukua utaratibu wa kukusanya vifaa vya shule Kwa kuwapa wanafunzi wetu madaftari na wale wasiojiweza ili wakasome, tukuze elimu bila kuchagua Muislamu wala asiyokuwa Muislamu. Na mwaka jana, mwaka wa 2024, tulibahatika kuwagawia wanafunzi madaftari kiasi ya wanafunzi 1200 waligawiwa hapa. Waislamu ni mashuhuda, wanaona kazi zinafanywa na Masjid Tauhid wa Sunna. Na Ahlul Jamaa tuliwafungulia fuko la kulimbikiza mapato yao. Mapato hayo wanakuwa wanayalimbikiza Masjid Tauhid ya Sunna kwa lengo la kutatua matatizo yao. Bimaana kuna kabenki bubu ambao tumekafungua kwa Ahlul Jamaa hapa msikitini. Kila mwenye shida anakuwa anaelekeza hapa msikitini, kwa sababu benki kuu ya Mtume ilikuwa msikitini, na pia Waislamu wengi wamekwisha jiendeleza kwa kujisaidia wao kwa wao kwa mia mia na mia mbili mia mbili ambayo wanayowekesha hapa msikitini na zinawasaidia, na wengi wanakuwa wanatatua matatizo yao kupitia uwezo wao. Shule Masjid Tauhid wa Sunna, tumeanzisha shule lenye malengo ya kuwasomesha watoto wetu elimu ya dini yenye kulingana na wakati tuliokuwa nao leo. Kwa mfano, wawe na uwezo wa kutafsiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa na lugha ya Kirundi na lugha ya Kiswahili, kwa kutatua matatizo ambayo yaliyetukuta kesho yasiwakuti watoto zetu, kama tutakavyowasikilizisha kwa mukhtasari kidogo mfumo ambao tunayouchukua wa kuwaendeleza watoto wetu. Na tunajaribu kwa kuwafunza watoto wetu masomo ya kitauhidi na kisunna na kiutamaduni wa Kiislamu, ili watoto wetu wakuwe wanajitambua kama wao ni Waislamu, wajue kwamba anayewekwa mbele ni Allah na mtume wake na dini yake. Kwa hivyo watoto tunawapa mafunzo hayo wakianzia chini kama mtakavyosikia. Na tunayo fikra ya kujenga shule la kusomesha dini litakayokuwa mfano kwa hapa Buyenzi, na shule hili iwe ni fahari kwa Waislamu wote ambao watakayejifaharisha kwa shule hilo. Na shule hili tuko tunaliandaa na tumekwisha liwekea mipango, itakuwa ni shule la Rosha 4 ambalo mtoto wa Kiislamu atakapoingia kusoma ajisikie kweli anasoma katika sehemu iliyokuwa nzuri. Mipango ya matayarisho iko inakamilishwa insha Allah. Waheshimiwa waalikwa na viongozi mliohudhuria kunako siku ya leo, suala la kujenga sio jambo lepesi wala sio jambo la kupurukuka. Kama mnavyoelewa, waliojenga wanaelewa matatizo ya kujenga. Kujenga ni jambo gumu, tena ni jambo lizito, ni jambo linahitaji uchumi wa kutosha. Ili watoto wetu waandaliwe sehemu iliyokuwa nzuri na sehemu ya mandhari mazuri, kwa sababu tumekwisha zoea wanayesoma madrasa wanapewa sehemu ambazo zisioridhisha, wanapewa sehemu zisizokuwa na manufaa, wanasomeshwa kama mbuzi. Kwa hivyo jambo hili tuko nalo, tunataka tulipige vita na tulikemee. Watoto wetu wasome kunako masomo ambayo watakayefurahi na wajione kwamba na wao ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Tunawaomba viongozi ambao mnaiongoza COMIBU, kwa fikra yetu hii tuliyokuwa nayo, iwapo mtajaaliwa na Allah mkampata yoyote ambaye yuko tayari kutusaidia namna ya kujenga shule hili Ili watoto wetu wapate sehemu iliyokuwa nzuri, tunawahakikishieni kuwa sehemu ya kusomesha shule, sehemu ya kujenga imekwisha andaliwa na iko tayari, mtusaidie. Waalikwa, waheshimiwa, tunawaombeni, kuweni na uchungu wa watoto zetu, kuweni na huruma na watoto zetu. Yoyote yule miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia hawa watoto wapate shule iliyokuwa nzuri na mandhari yaliyokuwa mazuri, na mnaweza kumtuma mtu yoyote na mkamfahamisha, wafahamisheni kuwa Masjid Tauhidi wa Sunna na uongozi wake umekwisha andaa kiwanja cha kuwajengea watoto shule, na tutampokea yoyote yule ambaye anahitaji kuendeleza elimu na watoto wetu wafikie kusoma sehemu iliyokuwa nzuri. Karibuni kwa saa yoyote na dakika yoyote, tutawapokeeni. Uchumi, pesa tunazozipata kutoka kwa Waislamu katika Masjid Tauhidi wa Sunna, badala ya kuzipeleka ndani ya konti zende zikakae zikawanufaishe makafiri, tuliunda fuko la kuwasaidia Waislamu kupitia pesa hizo. Fuko hili ni fuko ambalo liko hapa Masjidi Tauhidi wa Sunna, ambalo tunatoa mikopo midogo midogo ya kufanya kazi kwa ndugu zetu Waislam na wasiokuwa Waislam, kwa sababu wao ndio tunatarajia kupata Waislamu katika siku zijazo, kupitia watoto wao na kupitia wao wenyewe kwa matendo mema ambayo tutakayowafanyia. Kisha wanazirudisha taratibu bila riba kwa lengo la kukuza uchumi na kuinuana sisi kwa sisi na kusaidia wamama wajane wenye watoto mayatima na wasiojiweza na vijana wenye miradi midogo midogo, hawana chanzo wala hawana mitaji. Kwa hivyo Masjidi Tauhidi wa Sunna inawapokea watu hao na kukaa nao kitako. Tule tudogo tudogo tunayekwenda tunapata katika misaada ya Waislamu, tunakwenda tunatugawa kwao, na alhamdulillah tumekwisha pata Waislamu wa kutosha, wakina mama na wakina baba wanakuja msikitini kwetu, wanapata uto tumikopo, wanarudisha kwa muda waliojaaliwa na Allah bila tatizo lolote. Tunawashukuru wale wote tunayetumika kwa pamoja, na tunawashukuru wale wote wanayetekeleza, na tunawaomba wale ambao wamejaaliwa kuchukua ingalao tumikopo wamuokope Allah, warudishe, wajue kwamba hii ni pesa ya umma ya kuwasaidia umma. Ikiwa wataziwia, wanawaziwilia ndugu zao Waislamu maendeleo. Mpaka muda huu Waislamu tumekwisha kuwa na idadi ya kutosha katika Waislamu, tunakwenda tunakuza nao uchumi mdogo mdogo sawa na hali tuliyokuwa nayo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Kadhi uliyekuja unaongoza ujumbe wa Mufti, uongozi wa Masjid Tauhidi wa Sunna ukishirikiana na Ahlul Jamaa wake na ukishirikiana na Bureau Regional, wanakusapotini 100 kwa 100, na wako pamoja na nyinyi na watawaungeni mkono kwa lolote lile ambalo mtakalo lileta kwa lengo la kuwainua Waislamu na lengo la kuwapeleka Waislamu mbele. Mkiwa jembe, si tutakuwa mpanga, na mkiwa mpanga tutakuwa na mikono ya kuokota majani. Tuko nyuma na nyinyi mbele, tuamrisheni tutatii. Na kwa kuonesha kwamba sote tuko nyuma yenu na sote tuko pamoja na nyinyi na tunaungana mkono kwa miradi ya ujenzi ambayo mmeanzisha, tulielewa haraka sana jambo hili.
Na tukalifahamu haraka sana kwa kuwa sisi ni watu wa maendeleo. Ahlul Jamaa wa Masjid Tauhid hivi sasa tumechangia kwa kusaidia uongozi wa Bureau Regional walipotufahamisha kuwa tunahitaji kuchangia COMIBU, tulishirikiana nao na tukashiriki, tukatoa mchango tuliojaliwa tukaufikisha kwa Bureau Regional. Na haikutosha, Ahlul Jamaa wa Masjid Tauhid wa Sunna waliona kwamba haitoshi. Mheshimiwa Kadhi, Ahlul Jamaa walishauriana wao msikitini, wakasema kwamba lazima tuunge mkono 100 kwa 100. Tulichanga mifuko 40 ya tangot ambayo imetoka kwa Ahlul Jamaa wa msikitini ukishirikiana na uongozi kama zawadi ambayo tunawapeni ya mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu. Kwa msaada huyo tunataka tuwaoneshe kwamba tunawaunga mkono, na zawadi hii mtakabidhiwa muda wa kukabidhiwa utakapofika, na mtatoka hapa mnaondoka mnakwenda nayo, kwa sababu hatuzungumzi maneno ya kukaa, tunazungumza maneno ya kutenda.
Takbir.
Nasi pia tunawaombeni mkono kwa mkono, vya mwali kuliwa na somo kuliwa. Nasi pia itakapofikia utaratibu wetu wa kujenga shule ukafika, tutakapowakimbilia muwe tayari kutupokea kama tulivyowapokea. Tunakuombeni Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri katika uongozi wenu na katika familia yenu. Na tunachukua nafasi ya kushirikiana na mufti kwa tatizo aliyolipata la mtihani wa kumkosa mmoja katika familia. Mwenyezi Mungu amjaze kila subira na familia yake, na Allah awape badala ya huyo ambaye aliondoka, apatikane atakayekuja kuziba pengo japo halizibike. Naomba Waislamu sote kwa pamoja, viongozi mtukubalie kupokea ingalao zawadi hiyo, japo mtaiona ni ndogo. Ni ndogo kwa yule ambaye asiyokuwa na roho ya ukunjufu, na ni kubwa kwa yule aliyekuwa na roho ya upendo. Na pia tunapata fursa ya kumalizia kuwaombea Waislamu wote wa Ahlul Jamaa ya Masjid Tauhid wa Sunna, ule moyo uliowafanya wao wanapata mifuko 40 bimana toni 2. Mwenyezi Mungu awape badala ya ile sehemu waliotoa.
Amin.
Na moyo huu waendelee kuwa nao. Na tunaomba viongozi wetu japo ni kadogo wakapokee kwa amani na usalama. Akavuye kumukunzi ni kabagato. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.